Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, kumekucha salama kabisa. Salimini mpenzi mtazamaji, leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee magazeti yetu haya hapa ambaye yameandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda nianze kukusomea magazeti yetu haya. Tuanze na gazeti la Mwananchi wanakuambia janga dawa za kulevya ni tishio, kilo 767 za kamatwa ndani ya siku 14. Bandari bubu uchochoro wa vigogo kupitisha dawa. DCEA ya onya wavuvi pamoja na wamiliki wa boti. Serikali yataifisha mali za shilingi bilioni 15. RC Makonda aujua kwa saa 3. Ajali iliyoua watu 13 polisi ya onya uzembe. Jinsi Gardner alivyoagwa mvua yakatisha shughuli. Mbowe, kauli za Rais Samia ametoa fedha hizi nakwambia zina kera. Huyo ni profe, huyo ni Mbowe anasema hivyo, mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi kurasa za mbele kabisa. Uelekeo unatuambia kwamba Samia Mwinyi waombewa kulinda kuenzi muungano, Mpango ataka siku moja kila mwaka kuombea taifa. Anasema wanajeshi 6 wauawa katika shambulio la kuvizia. Mashambulizi ya Israeli yaua watu 22 kule. Mashambulizi pia ya Israeli yanaendelea Gaza. CCM kujifunza toka kwa waasi 21 wanaswa na kilo 767 za dawa za kulevya. Jafo anasema SGR ni safari ya muungano. Ukurasa wa nyuma hapa gazeti hili la Uelekeo nakwambia wanachama Simba sasa wacharuka, wapo wale waliokuwa watiifu kwa uongozi. Dr. Nchimbi azuru kaburi la Komba, jezi ya yeyusha pambano. Moja kwa moja tunakamata Majira, wanatuambia Dr. Mpango awapa mwelekeo wananchi, awataka watoe malalamiko kuhusu kuuawa, kuteswa na kunyanyaswa kwa Watanzania sehemu husika, akemea mmomonyoko wa maadili. Rais Samia kufungua mkutano wa ALAT leo hii hapa. Majaliwa aonya wanaogawa maeneo kitega uchumi kipya cha Samia. Anasema ni vipengele 10 mwaka ujao wa fedha 2024/25. NMB yadhamini mkutano mkuu wa ALAT Taifa, Rais Samia kufungua leo hii hapa. Ukurasa wa nyuma Majira wanatuambia JKT Tanzania waikarisha Yanga Sport Club leo. Samunyo watoa ujumbe mzito. Gamondi asema hana wasiwasi. TPLB yairisha mechi za Simba pamoja na Yanga. Moja kwa moja tukakamate Tanzania Leo, wanatuambia wasomi njia nyeupe kwa Rais Samia 2025, wavunja ukimya, utulivu wa kisiasa pamoja na maendeleo. Dr. Mpango anasema tuendelee kudumisha tunu za taifa. Mikoa 26 kutikiswa na mvua kubwa, hiyo ni TMA imesema hivyo. Wanakuambia posho za wasimamizi uchaguzi kuongezeka. CAG anakuambia autilia mashaka uadilifu wa viongozi. Ukurasa nyuma anakuambia ngoja uone watatu Yanga kuikosa JKT leo hii. Moja kwa moja tukamate gazeti la Nipashe, wanatuambia vikwazo 370 uwekezaji na biashara vyafutwa. TBS anasema ni pamoja na tozo TBS, OSHA, TMA, zimamoto. Askari polisi watia fora maandamano ya Chadema. Jinamizi la ajali anakwambia la tikisa yaua 13 na kujeruhi 6. Ukurasa nyuma anakuambia Gamondi ni ngumu kushinda tena tano, asema kilichobaki ligi kuu kwa Yanga sasa ni kutafuta pointi 3. Chama Aziz Ki wanakuambia wawindwa na Azam. Tukakamate Dira ambao wanatuambia Rais Samia kufungua mkutano mkuu wa ALAT leo. NMB ya udhamini kwa shilingi milioni 120. Watu 13 wamefariki kwa ajali Kilwa, 6 wamejeruhiwa. Mbunge Asenga anasema Dedi Kilombero ni mfano wa kuigwa. Serikali yaboresha viwango vya posho kwa usimamizi wa uchaguzi. Bashungwa ataka majina ya mameneja wazembe Temesa pale. Ukurasa nyuma anakuambia Inonga aanza kuwachanganya Simba, Aziz Ki, Faisali, mchuano mzito, ufungaji bora. Arusha waitamani AFCON.
Wamachinga ili hapa mpenzi mtazamaji, wenyewe wanatuambia Tanzania yatoa somo kwa Benki ya Dunia ni kuhusu vipaumbele miradi ya maendeleo kwa nchi za Afrika, yaeleza hatua muhimu ya kimkakati kuhusu nia ya utekelezaji. NMB yadhamini mkutano mkuu wa ALAT Taifa. Ukurasa wa nyuma anakuambia bodi yairisha mechi za Azam pamoja na Simba. Faisali Azam FC tunataka nafasi ya pili. Tanzania Prisons Kagera Sugar watoka suluhu. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine ni Mwanahabari, wanakuambia Dr. Mpango, hatuna budi kujivunia miaka 60 ya Muungano. Samia ateta na mabalozi wa Tanzania kwa njia ya mtandao. Mameneja wazembe Temesa kukiona. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Tukiligeuza kurasa zake za nyuma na kuambia bodi ya ligi kuu yairisha mechi za Simba pamoja na Azam ili kuzipa nafasi ya kushiriki kombe la Muungano Zanzibar. Man United Newcastle za mwinda Rabiot. Moja kwa moja tukakamata gazeti hili hapa la Habari Leo, wanakuambia Watanzania waungana kuombea amani ya taifa, viongozi wa dini wasifu amani utulivu miaka 60 ya Muungano. Wanasema Samia aguswa na uwakilishi mzuri katika mabalozi nje ya nchi. Ajali ya ice roli yaua watu 13, uwekezaji mitaji anakuambia vyapaa. Ukurasa nyuma wanasema Yanga moto Mtibwa yachungulia kaburi, Simba kwanza na KVZ Muungano, Pamba Mbeya, Mwanza mchuano mkali, anakuambia Changalawe ashinda fedha alia na majaji. Tukakamate gazeti la Zanzibar Leo, wenyewe wanatuambia Dr. Mwinyi, tutaendeleza mageuzi ya elimu pale Zanzibar. Hemedi azitaka serikali za mitaa kudhibiti uchafu wa miji. CCM yathamini hazina ya wazee. Ukurasa wake wa nyuma anasema tabia aipa kazi bodi ya BASAFA. Hapa nakuambiwa wanasimba watakiwa kuwa wavumilivu tu. Gazeti la Uhuru ili hapo wanakuambia Nchimbi apigilia msumari, Rais Samia awapa kongole mabalozi, Dr. Mpango ataka ulinzi wa tunu za Muungano, chanzo cha ajali iliyoua 13 Kilwa cha bainika. Ukurasa wake wa nyuma anasema JKT Tanzania Yanga ni mechi ya namba tu, Dabo awawakia mastraika Azam FC pale. Tanzania yetu wanatuambia kwamba Rais Samia awataka mabalozi kuwa jicho la Tanzania kwenye maeneo yao. Dr. Mpango anasema miaka 60 ya Muungano wa Tanzania taifa limeendelea kupiga hatua kubwa. Bashungwa kuwajibisha mameneja wazembe. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia kombe la Muungano Zanzibar, Simba kushuka dimbani na KVZ kesho New Amaan Complex. Mpenzi mtazamaji, tumalize na gazeti hili hapa la michezo la kimichezo la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanatuambia Manji tatizo Simba ni mtu anakuambia afunguka alivyokuwa akiwa bana enzi zake. Wanakuambia rekodi za mabondia warembo Bongo. Na unaweza kuikuta habari hiyo katika ukurasa wa 5 gazeti yako hili hapa la Mwanaspoti ambalo ndio linakamilisha magazeti yetu ambayo nimekuandalia leo hii Jumanne tarehe 23 mwezi huu hapa wa 4. Usitoke hapo mpenzi mtazamaji, muda si mrefu na kuchambulia uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii ya Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema.